Nikukaribishe tena katika darasa letu la elimu ya afya kwa mwanamke, na kama tulivyoahidi, hii ni wiki ya pili katika zile wiki 8 ambazo tulisema tutaelimishana sisi kama wakina mama kuhusu matatizo yanayotusibu. Na leo ninapenda kufanya mwendelezo kidogo katika mada ambayo tuliianza kuhusu wingi wa damu au upungufu wa damu kwa mwanamke. Sasa kabla sijaendelea, ninapenda ufahamu kwanza kwa nini ninapenda kuzungumzia upungufu wa damu kwa mwanamke. Ni hivi, katika tafiti zilizofanyika inaonekana kwamba idadi ya wanawake wenye upungufu wa damu ni mara mbili zaidi ya idadi ya wanaume. Kwa maana kwamba kama una wanaume watano wenye upungufu wa damu, ina maana wanawake ni 10 watakaokuwa na upungufu wa damu. Na takwimu zinavyoonyesha pia, asilimia zaidi ya 40 ya wanawake katika eneo lile watakuwa na upungufu wa damu. Ni muhimu pia kufahamu kwamba watu wengi sana hawafahamu kama wana upungufu wa damu, na watu wengi sana huwa wanakuwa wana dalili za upungufu wa damu bila wao kufahamu kama hicho wanachokisikia ni dalili ya upungufu wa damu. Nitakupa kisa kimoja. Wiki iliyopita, kwa ruhusa ya mgonjwa, nimemwomba ruhusa mgonjwa kutumia kisa chake bila kutumia jina lake. Alikuja dada mmoja, ana miaka chini ya 25, mdogo tu, na anasema amekuwa anaumwa kichwa na kusikia kizunguzungu kwa zaidi ya miaka 5 au 6, zaidi ya miaka 6 nyuma. Akienda anatibiwa wanavyomtibu, wakimpima saa nyingine wanakuta ana upungufu wa damu, anapewa dawa, akishameza baada ya mwezi mmoja basi anarudi nyumbani, anaendelea. Kwa kipindi chote cha miaka 6 amekuwa akihangaika kuumwa kichwa na kupata kizunguzungu bila kupata suluhisho. Tulipomuona tukaamua tumfanyie uchunguzi wa kawaida tu, kwa sababu hizo nazo zinaweza zikawa ni dalili za upungufu wa damu. Na haya ndiyo majibu tuliyoyapata. Kumbuka ni binti ambaye amekuja anatembea mwenyewe, lakini hemoglobin yake iko 6 kutoka 11, 12 ambayo WHO inataka mpaka 6, ni chini sana. Lakini pia iron stores zake, tulimpima iron, ferritin ilikuwa ni 1 point. Nafikiri mnaiona ni chini sana. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye hajawahi kupima kuangalia madini chuma mwilini kwake, na siku zake anasema ziko kawaida tu, sio kama anapata damu nyingi wakati wa siku, anapata tu kawaida, lakini ana upungufu wa damu wa kiasi hiki. Na dalili aliyonayo yeye ni kichwa kumuuma na kizunguzungu wakati anafanya kazi zake. Basi sasa napenda ufahamu, wako wengi sana kama yeye, wengi sana. Mara nyingi sana wakija wadada wanapima, ukiwapima damu, ukiwapima madini chuma, unakuta yako chini na hawana taarifa. Na ndio maana ninapenda ufahamu kuhusu upungufu wa damu ili uchukue hatua na wewe uende ukapime. Ni muhimu sana kufahamu, kufanyiwa uchunguzi na kufanyiwa matibabu. Na ndio maana sisi FEI tumeona tuzungumze na mwanamke ili tuweze kumsaidia angalau alitambue hili, aweze kufanya vipimo vyake mapema. Sasa tunapozungumza upungufu wa damu tunamaanisha nini? Tunapozungumza upungufu wa damu tunamaanisha kiwango cha damu kinachokuwa kwa mwanamke hemoglobin chini ya 11, kwa mwanaume ni chini ya 13. Kulingana na WHO, kwa mwanamke ni ambaye sio mjamzito ni chini ya 12, kwa mwanamke mjamzito ni chini ya 11, kwa mwanamume ni chini ya 13. Na tunapozungumza upungufu wa madini chuma tunamaanisha nini? Kawaida kabisa inatakiwa iwe kuanzia 30 mpaka 200, lakini kwa mwanamke, kwa sababu naturally tuna upungufu wa madini chuma, tunazungumza madini chuma yanapokuwa chini ya 12, pale tayari mtu una upungufu significant wa madini chuma ambao unahitaji matibabu. Kumbuka madini chuma ni moja ya madini yanayotumika katika kutengeneza hemoglobin ambayo ndio tunaipima kuangalia una damu kiasi gani. Sasa unapokuwa na upungufu wa madini chuma, madini chuma yenyewe yanatunzwa mwilini na tuna uwezo wa kuyapima ni kiasi gani unayo mwilini.
Kama unakuwa na upungufu wa madini chuma, hata kama hujapata upungufu wa damu, bado utapata dalili na madhara vile vile kama ambavyo mtu mwenye upungufu wa damu anaweza akapata dalili na madhara. Katika kipindi cha wiki ijayo, nitakueleza kuhusu sababu au visababishi vya upungufu wa damu kwa mwanamke, lakini pia nitakueleza dalili za upungufu wa damu kwa mwanamke, na niliisha kukwambia vipimo unavyotakiwa kufanya, lakini sasa nitakueleza na matibabu yanatakiwa yaweje. Ninaomba endelea kufuatilia vipindi vyetu. Tafadhali tu follow katika social media zetu Instagram, TikTok, Facebook pamoja na YouTube.